Taarifa ya makosa ya usalama barabarani. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam, kikosi cha usalama barabarani linaendelea na operesheni zake na juhudi za kupunguza ajali barabarani kwa kufanya ukaguzi, ukamataji wa magari, pikipiki mbovu, lakini utoaji wa elimu kwa watumiaji wa vyombo vya moto. Katika kipindi hicho jumla ya magari yaliyokamatwa, yani kuanzia tarehe 14 mwezi wa 4 2018 hadi 10 wa 5 2014, magari yaliyokamatwa ni 44,879. Idadi ya pikipiki ni 1466. Idadi ya daladala zilizokamatwa ni 17,199. Idadi ya magari mengine pamoja binafsi pamoja na Malori ni 27,680. Bodaboda waliokamatwa na makosa mbalimbali ya kutovaa kofia ngumu na ukiukaji wa sheria za usalama barabarani ni 103. Hivyo jumla ya makosa yaliyokamatwa kwa kipindi hicho nilichotaja ni makosa 125,456. Fedha ambazo zimekusanywa kutokana na makosa hayo kwa kipindi hicho ni shilingi bilioni 1,563,082,500. Shilingi bilioni 1,563,082,500. Niendelee kutoa wito kwa wananchi wote wanaoendelea kutumia vyombo hapa Dar es Salaam. Ajali kama tunavyoendelea kusema, ajali zinasababisha vifo, lakini ajali zinaleta ulemavu wa kudumu, lakini ajali zinaendelea kuzalisha wategemezi ambao kimsingi wasingepatikana bila watu kuvunja hizi sheria za usalama barabarani. Kwa hiyo Jeshi la Polisi Kanda Maalum tutaendelea kufanya misako kuhakikisha kwamba tunawazuia wanaotumia hivi vyombo wakiwa wamelewa, lakini wanaoendesha bila kufuata taratibu za usalama barabarani, kuzingatia alama na michoro iliyopo, tutaendelea kufanya misako. Na wengine wameendelea kusema kwamba sisi tunakamata sana. Mimi ninachosema ni kwamba tunakamata sana kwa sababu wanatenda makosa sana. Wakitaka tukamate kidogo, waache kutenda makosa mengi, tutakamata kidogo. Wasipotenda makosa kabisa, hatutakamata kabisa. Haya ndio nitaka nialete kwenu waandishi wa habari, na washukuru.